Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuiona siku ya leo, lakini siku ya leo nina ujumbe ambao natamani nikushirikishe, na ujumbe unatoka katika maandiko matakatifu, kile kitabu cha Mithali sura ya 6 ule mstari wa 32. Neno la Bwana linasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, jioni ya leo Mungu anatukumbusha, anatupa ujumbe, anatuelekeza awe ni mwanaume lakini pia awe ni mwanamke ambao wapo kwenye ndoa, lakini watu hawa ambao wako ndani ya ndoa wanatoka nje ya ndoa, anamwacha mume wake, anamwacha mke wake, anaenda nje. Lakini kijana ambaye hajaoa na kuolewa anapofanya tendo hili la uzinzi, maandiko yanasema mtu huyu hana akili kabisa, afanya jambo la kuiangamiza nafsi yake. Bila shaka neno hili aliko wazi kabisa, ndugu zangu wa Tanzania na wasikilizaji kwa ujumla. Mungu anatuasa yeyote anayefanya uzinzi, anayezina mwanamke hana akili. Wewe unayefanya uzinzi, kichwani hamna kitu, network zimezima, zimekata, huna chochote. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha ya kwamba kufanya jambo hilo ni kuiangamiza nafsi yako, ni kutaka mauti, ni kukaribisha kifo kwenye mji wako, kwenye ujana wako, kwenye umama wako. Kwa hiyo naomba uchukue kama ulivyo ujumbe huo umeenda.